Yes, mtazamaji wa Global TV, tuko katika viwanja vya Mo Simba Arena hapa Bunju jijini Dar es Salaam. Tuko hapa kwa lengo moja tu la kushuhudia mechi ya kirafiki kati ya Simba Sport Club pamoja na KMC, watoto wa Kinondoni. Kwa bahati nzuri tumekutana na mtangazaji maarufu kabisa anaitwa Baraka Mpenja. Naomba tumuulize mawili matatu, labda jinsi alivyoona mchezo huu, lakini anavyoangalia kati ya timu ya KMC pamoja na Simba, labda kwake anazungumziaje kwa ujumla?
Hii ni mechi nzuri sana ya kirafiki. Unajua mechi za kirafiki siku zote mwalimu anakuwa na strategy ya kuangalia timu yake. Kwanza inavyolinda, inavyotengeneza nafasi kuanzia katikati mpaka mbele na wanavyotumia. Ni wakati wa kuangalia strength ya kikosi, yani uimara wa kikosi na udhaifu wake. Kwa sababu unapokuwa na mechi ya ushindani mbele yako lazima ujue makosa yako yako wapi, wapi unatakiwa urekebishe. Sasa zimekutana timu za daraja moja, zote zinacheza Premier League. Ingawa Simba kwenye msimamo wako juu na wanapewa nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa msimu huu. KMC walianza chini sana kwenye ligi, lakini kabla ya ligi kusimama kupisha wakati mgumu wa corona, walikuwa wameshashinda mechi 4 mfululizo.
Ndio.
Wapo kwenye kiwango kizuri sana. Bahati mbaya kwao ligi ikasimama. Lakini walivyocheza na Yanga wameshinda magoli 3-0. Watu wengi wameshtuka, yani imekuwaje wako kwenye kiwango bora kama kile. Kumbe inaonekana walianza mapema tu baada ya Mheshimiwa Rais kusema nafikiria wiki ijayo mambo yakienda hivi nitarudisha michezo. Wao wakajiorganize wakaendelea na mazoezi. Na wamecheza mechi za kirafiki, walicheza na Transcamp wakashinda magoli 4, wakacheza na timu nyingine Afrika wakashinda 5, na wakaifunga Yanga 3, na hii mechi hawajapata matokeo mabaya. Ukiangalia timu yao imeimarika sana, wanacheza vizuri kuanzia kwenye defense line, katikati ya uwanja. Nafikiri Emmanuel Mvuyekure amekuwa ni mwamuzi mzuri wa mechi na amekuwa ni mchezaji ambaye anachezesha timu vile anavyotaka. Kuna wakati anaamua timu ishambulie kutokea kushoto, ishambulie kutoka kulia, na hata mafullbacks wake wa KMC wamekuwa imara. Angalia Kevin Kijiri upande wa kulia, mwangalie Ali Ramadhani Oviedo, wana overlap, wanapanda na kushuka. Lakini flanks pia kumekuwa na kina Abdul Hilal ambaye wakati mwingine ana switch kuingia ndani. Pale katikati CHARLES ILANFYA kama central striker ana nguvu, ana control, anaficha mpira na anaweza kupiga pasi. Nimeona pia wamefanya mabadiliko, wameingia kina Seji Ntape kule pembeni kushoto akaingia Amos Kadiliko Charles. Yaani wachezaji ambao wana viwango vinavyofanana, kwamba akiingia huyu ata offer kitu ambacho hakitofautiani na yule ambaye alitoka. Kwa hiyo KMC inazidi kuimarika na nafikiri kama akiendelea kucheza hivi watu watapata tabu sana kwenye ligi kuu kisha resume kuanzia Juni 13. Kwa Simba na yenyewe inacheza vizuri, wana makosa machache ambayo yanaonekana, na ndio maana inawezekana mwalimu aliweka timu mechi iwe ya ndani, iwe technical match, watu waangalie na benchi lake wapi wanakosea. Lakini Simba hawajapoteana, bado wana patterns zinazofanana, wanacheza vizuri. Asubuhi alikuwa na mechi ya kirafiki, jioni wamecheza nyingine, wamechezesha timu tofauti. Inakuonyesha kwamba wana kikosi kikubwa na wao wanacheza vizuri. Nimeona John Bocco amescore na amecheza vizuri, nimeona LUIS MIQUISSONE bado ni yule yule, nimeona Ndemla mechi hii ya jioni amecheza vizuri sana katikati na amedictate mchezo, alikuwa anabadilisha kulia kushoto. Jonas aliyeumia baadaye naye ameendelea kuwa yule yule. Wawa na Kennedy Wilson wamekuwa na maelewano mazuri. Haruna Shamta alikuwa down kidogo lakini sio mbaya. Gadiel Michael naye ana overlap, kiwango ni kizuri. Nafikiri wakipata siku 5 mpaka 6 zilizobaki hapa kabla ya kucheza mechi yao na Ruvu Shooting watakuwa wameimarika sana, lakini bado wana ubora ambao si mbaya, ingawa haulingani na vile walivyokuwa wamesimama wakati ligi inachezwa.
Vipi kwa upande wa makipa, kwa sababu nimeona upande huu leo wameingia wale Tanzania wani wote, kwamba tunamzungumzia Kaseja yuko katika upande wake ameanza, lakini akaanza pia Aishi Manula kwa upande wa Simba. Na ukiangalia matukio yalikuwa ni mengi, hasa kwa upande wa Kaseja. Labda hebu niambie ulivyoona kati ya Kaseja na Aishi Manula, kwa sababu kama unakumbuka wakati janga hili la corona linaenda kusimamisha ligi, tayari kikosi cha timu ya taifa kilikuwa shaitwa, kwa maana Manula alikuwa ndani, Kaseja alikuwa nje kwa sababu alikuwa bado kwenye injury. Jinsi ulivyomuona Kaseja kwa leo, una tutegemee labda kumuona anaitwa tena baada ya timu ya taifa kwenda kwanza?
Nimemwona pia kocha wa timu ya taifa Etienne Ndayiragije amekuja hapa. Kaseja ni Kaseja, Kaseja ni classical goalkeeper. No doubt, ndani ya miaka zaidi ya 20 anaenda, ni goalkeeper bora. Hata leo alivyokuwa anacheza kwenye mechi hii, angalia composure aliyokuwa nayo. Hana wasiwasi, anaanzia kwake, anacheza pasi, anaweza akamvisha mtu mpinzani wake, akaanza na mtu mwingine, hana papara, anaituliza timu kwa uzoefu wake, na alifanya mazoezi magumu sana nafikiri baada ya kutoka kwenye injury, na ameimarika. Amecheza kwenye mechi ya kirafiki na Yanga vizuri, amecheza hapa Bunju, ameonyesha kiwango kizuri. Ninaamini kwa uwezo wake, uzoefu wake, bado anahitajika kwenye timu ya taifa. Inawezekana asicheze labda, lakini uwepo wake, kwa sababu akina Aishi Manula ni vijana wake. Yawezekana wakati Kaseja anaanza kudaka miaka 2000, 2001 huko, Aishi alikuwa hata afikiri kama atakuja kuwa goalkeeper mkubwa. Mkubwa ni mkubwa. Unaweza kumzidi ubora kwa sababu wewe labda una nguvu, ni kijana, lakini skills za kucheza golini, ubora ule ambao amekuwa nao kwa siku zote, mishale aliyoipitia, anabaki kuwa ni mtu ambaye anaweza akawasaidia hata wale akina Aishi na wasaidizi wake katika timu ya taifa. Kwa hiyo mwalimu anaweza akamuita kama kuongeza maarifa, lakini wakizembea pia anaweza kuwa goalkeeper namba moja ya timu ya taifa, manake bado uwezo wake ni mkubwa na amecheza kwa kiwango kizuri, utulivu wake ni ule ule, na Kaseja anabaki kuwa Kaseja tu. Sidhani kama kuna goalkeeper wa kumfananisha katika kizazi cha miaka hii 2000. Kaseja anabaki kuwa Kaseja tu.
Sawa, wakati tunaanza hapo ulijaribu kuzungumzia mechi ya jana ya KMC pamoja na Yanga, na kikubwa ulijaribu kugusia kwa upande zaidi wa KMC. Nataka labda uniambie kwa goli tatu walizokula Yanga jana dhidi ya KMC, unaweza kuniambia labda Yanga walifeli wapi katika kikosi chao?
Yanga kwenye mechi ya jana chini ya kocha msaidizi sasa Charles Mkwasa, ilikuwa na matatizo mengi hasa sehemu ya kati. Nafikiri walishindwa kutegua mtego wa KMC ambao ulikuwa bora sana eneo la kati. Mwangalie Hassan Kapalata ambaye alikuwa anacheza kama kiungo wa chini. Afu juu yake alikuwa Keniali ambaye alikuwa ana supply mipira kulia kushoto. Alafu alikuwepo mtu ambaye alipewa kazi ya kuwa huru, Philo Emmanuel Mvuyekure ambaye alitengeneza magoli yote. Sasa ukishazidiwa katikati na wakiwepo watu ambao wako creative, ni wabunifu katikati kama Emmanuel Mvuyekure, ni mtu rahisi, anapiga kila pasi, anaweza kalazimisha wakashambulia kupitia katikati au akaamua kuidictate timu ipitie pembeni. Na ndio maana ukiangalia pasi nyingi alizokuwa anapiga, anaweza akapiga yeye ikamkuta labda kama Charles ILANFYA kwa mfano, goli lile ambalo Lipangila alifunga. Ima alipiga mpira, Charles ILANFYA akamficha mtu, kama akamhold mtu nyuma yake, akamwachia pembeni tu pale, Lipangila akaenda akapress akaweka goli. Na goli lingine ambalo alifunga Charles ILANFYA, kila pasi kutokea si mbali na dimba la kati, inapigwa pasi through, inapita, Ilanfya anamwangalia goalkeeper, anamtafutia engo ya kushoto kwake, anamfunga goli zuri sana. Sasa KMC walikuwa wako bora na walikuwa aggressive, Yanga walikuwa wako down. Walikuwa wanacheza taratibu sana, na hata walivyokuwa wanaanza nyuma walikuwa wanakwenda taratibu, unaona wachezaji walikuwa na struggle. Angalia partnership ya Andrew Vincent na Yondani pale katikati haikuwa nzuri, walifanya makosa mengi. Nafikiri Charles ILANFYA aliwapa wakati mgumu wote wawili. Ukiangalia Juma Abdul alikuwa anapanda, kuna mipira anawekewa na Haruna, kwa mfano kuna moja alipigiwa pasi ya kisigino, akataka kupiga cross, mpira akashindwa kupiga. Nafikiri bado fitness yake haijawa nzuri. Lakini ukiangalia Jafari pia alikuwa anacheza vizuri sana majukumu yake ya kulinda, lakini kupanda haikuwa nzuri sana. Faisal alikuwa anacheza namba 8, alishindwa kusupply. Walikuwa bora sana KMC. Makapu ambaye alikuwa anacheza kama namba 6, link ilikuwa hakuna kati yake na Faisal. Ndio maana kulikuwa na shimo katikati pale, KMC walikuwa wanaamua twende kushoto, twende kulia, tupite katikati. So alifunga magoli matatu mazuri ambayo yalionyesha namna gani wamekuwa imara na wamejiandaa vizuri. Yanga wana nafasi kabla ya kucheza na Mwadui, nafikiri kurekebisha makosa yao na kuongeza kidogo ile nguvu ya kupress na kuwa aggressive pale wanapokuwa na mpira wanatakiwa kushambulia, kwa sababu wanakwenda slow sana. Hata kule mbele unaweza kumwangalia Ditram hakuwa na kasi ile ambayo tumemzoea. Baadaye Ipe anaingia angalau ndo alipiga on target moja, shot on target peke yake ilikuwa ni moja Yanga amepiga, lakini Molinga alikuwa hana furaha ukimwangalia, na pengine labda stori za nyuma zilizotokea kwamba ameongezeka kilo, lakini hata ukimwangalia facial expression kama hana furaha vile ameingia, hakuwa na mchezo mzuri. Kwa hiyo Yanga wana siku chache za kurekebisha makosa, vinginevyo wanaweza kukutana na mechi ngumu sana kule Kambarage Shinyanga.
Labda hii ndio ile tafasiri ambayo jana tumesikia mashabiki wengi sana wa Yanga, lakini watu wa karibu wa Yanga wakawa wanasema inawezekana walikuwa na fatiki wachezaji wa Yanga na ndio maana wakawa na hali ile ya uzito mwingi.
Sasa fatiki wacheza pengine labda mashabiki wanaweza kaa hawaelewi sana. Fatiki kitaalam ni uchovu ambao mtu anaupata anapocheza mechi. Sasa Yanga hawajawa na mechi kama ambavyo timu nyingi zimekuwa. Ndio kwanza wamekusanyana, hawana hata wiki mbili nafikiri mazoezini. Wameanza na wametoka kipindi cha mapumziko. Wachezaji wengi walikuwa wanafanya mazoezi binafsi na sio program. Inawezekana kuna wachezaji walikuwa wafuate program walioachiwa na makocha, walikuwa wamerelax nyumbani, wamekutana. Sasa wanaanzia chini. Kwa hiyo wanahitaji kupata angalau mechi ya kwanza, ya pili, labda wanaweza karudi kwenye kiwango chao. Ukiangalia jana Yanga alivyokuwa anacheza, ni timu ambayo muunganiko wake umekuwa si mzuri, na hata mwalimu Kwasa alisema kwamba timu haijacheza vizuri, hakuna maelewano mazuri, so wameona makosa yao. Kwa hiyo wachezaji wametoka kwenye mapumziko, wameingia kwenye mazoezi ambayo yanaweza kaa ni magumu kiasi, kwa sababu hauwezi kuwafanyisha mazoezi magumu kwa sababu wana muda mfupi wa kuingia kwenye mechi. Wanaweza kaenda kwenye mechi miili haijafunguka wakapata matatizo makubwa. Ndio maana hata mwalimu anawapa mazoezi kwa sababu anajua si wakati wa pre-season, ni wakati ambao msimu ulisimama na wanarudi mazoezini kwa muda mfupi. Lazima aende taratibu, awafanyishe mazoezi ya kimpira sana na zile tactical nzuri za mpira ili wachezaji waende kushindana. Kwa hiyo wameanzia chini, wana siku chache za kurekebisha ili waende kucheza mechi nzuri na Mwadui. Nafikiri watafanikiwa kwa sababu mwalimu amesema ameona matatizo, kwa hiyo ni kazi yake sasa kwenda kurekebisha, na pengine wanaweza wakafanya vizuri katika mechi inayokuja Juni 13.
Kitu kama Molinga, umemgusia Molinga kwamba watu wamekuwa na habari kwamba ameongezeka kilo kadhaa. Kwa jinsi ulivyomuona jana na jinsi alivyoingia, pamoja na kusema kwamba alikuwa hana nuru, si ndio, usoni kwake, lakini ukiangalia ile boda yake, unaamini katika maneno haya ya kuongezeka kilo 12?
Unajua Molinga ni kipande cha mtu mzee. Molinga ni mkubwa mwili wake. Ilikuwa ni taarifa kutoka sehemu ya benchi la ufundi kwamba kuna baadhi ya wachezaji wameongezeka uzito. Akatajwa naye pia kwamba ni sehemu yao. Na wakati anakuja alivyosajiliwa na Zahera ilikuwa ni kosa lile lile, na hata Zahera alisema ni mzito, inabidi apunguze uzito, na alifanya juhudi kubwa sana kupunguza zile kilo zake. Jana nimemuona hakupata nafasi ya kucheza kwa muda mrefu, alicheza kwa muda mfupi tu na hazikuwa dakika nyingi. Kwa dakika alizocheza hakuwa bora sana kama ambavyo amezoeleka. Alikuwa na kiwango cha kawaida. Nafikiri anahitaji kugeni momentum taratibu. Kama aliongezeka kilo, ana nafasi ya kuzipunguza pia na anaweza kaendelea kufanya vizuri. Na kumbuka ndo ana magoli mengi kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ndo top scorer.
Kama Molinga ambaye ndo top scorer katika klabu ya Yanga ameongezeka uzito kwa kiasi kile, na kwamba ameonekana nidhamu ya kuheshimu mwili wake na kutunza kama mchezaji umekuwa ni mzito kidogo, si ndio? Imekuwa ni ngumu kwake. Sasa huku Yanga wanakoelekea, top scorer ndo huyo. Yanga kwa nafasi wanayohitaji ya pili, kwa nafasi wanayohitaji ya FA, unaiona itakuwa ni rahisi kuipata?
Wanaweza kuipata kwa mfano kwenye FA umetaja, wanao nafasi, wanacheza na Kagera Sugar, moja kati ya timu imara na ngumu sana. Lakini Yanga ni timu kubwa na imeshawafunga Kagera Sugar mara nyingi, nao mara kadhaa wamefungwa na Kagera Sugar. Molinga toka hata hao magoli aliyoyafunga ni magoli yanayofungwa na mapocha, si kwamba na vitu vingi, kwamba atachukua mpira sehemu ya nyuma, adribble, akimbia, apiga watu chenga, ingie ndani, atafuta apige. Kuna cross, kuna free kick anafunga. So ubora wake kwenye free kick ni mzuri, lakini pia kuna anapiga vichwa vizuri. Akiendelea kuongeza umakini anaweza akaisaidia timu kama ambavyo ameisaidia huko nyuma. Kama yeye hatafunga, Yanga imekuwa na wachezaji wengine wanaweza kufanya. Kwa mfano Ditram alikuwa na speed nzuri wakati ligi inaenda kusimama, aliscore kama magoli mawili. Lakini pia Aruna alifunga goli moja na alikuwa anacheza vizuri. Tarik Sefu amefunga magoli machache pia. Ukiangalia uwiano katika safu ya ushambuliaji ya Yanga wamegawana magoli lakini machache machache. Kwa hiyo mimi naona kama Ditram akiendelea kukaza Na kucheza vizuri anaweza kuwasaidia kufunga magoli. Lakini pia Balama Mapinduzi ambaye anatokea pembeni, Bernard Morrison pia amekuwa anafunga na anaweza akawasaidia. Nafikiri sasa hivi ndio star mkubwa zaidi ambaye anaweza akawasaidia Yanga. Mchezaji mzuri, kama Molinga atakuwa apate nafasi anaweza kuwasaidia Bernard Morrison, ingawa anatokea pembeni ambako wakati mwingine ni ngumu kufunga, anaweza akampikia Ditram vizuri akatengeneza magoli. Kwa hiyo mimi naamini Yanga wanaweza wakapata nafasi ya pili kwa sababu wana mechi za kucheza, wana mechi 27 walizocheza, wana game nyingi za kucheza wao. Umeona karibia mechi 11 sasa wamesaliwa nazo. FA huku bado wana nafasi, wako robo finali, wakijipanga na kwa ukubwa wao wanaweza wakafanikiwa katika nafasi zote, labda wakafika finali FA, nafasi ya pili wakamaliza. Lakini Azam pia yuko katika nafasi nzuri, nakumbuka ana wachezaji wazuri na amekuwa na kiwango kizuri. Kwa hiyo itamhitaji Yanga kaze msuli sana kupambana kwanza na Azam, ndo aanze kumfikiria Simba ambaye ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, pointi alizokuwa nazo na uwezo wa kikosi chake.
Basi nikushukuru.
Shukrani sana.
Asante. Na mtazamaji wa Global TV, kama umetufuatilia vizuri, umemsikia vizuri Baraka Mpenja leo amejaribu kukaa katika nafasi ya uchambuzi kidogo, na alichokuwa nakiongea ni hali halisi ya jinsi alivyoziona timu hizi. Kaiona Simba na KMC hapa katika mchezo wa leo, lakini vile vile jana alishuhudia Yanga katika uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam pale ilipokuwa ikipambana na KMC, hawa ambao leo wanapambana na Simba. Mimi naitwa Musa Mateja, nyuma ya kamera niko na Aisha Kabuga.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.